Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumpigia simu Kiredio kuhusiana na issue ya yeye kuachana na mpenzi wake V. Na juzi kati hapa nimeona V amepostiwa na jamaa mmoja hivi na wakiokeana malavulavu na nini. Watu wakashangaa kweli kweli, makomenti kama yote zaidi ya makomenti mengi zaidi ya 3,000 4,000 huko. Kila mmoja akishangaa kweli kweli V kwamba ni kweli kumbe kaachana na Kiredio, unajua zile, kwa sababu watu wengi walikuwa wanalipenda lile penzi, japo ndo hivyo walikuwa wanampa maonyo mengi Kiredio kwamba yule mdada bwana hawezi kudumu naye kwenye mahusiano kwa sababu ni mzuri sana, ni kama hawaendani na Kiredio na vitu kama hivyo. Watu wakawa wanamuona kama mwanamke ni mzuri kupitiliza kiasi kwamba lazima tu kuna watu wengi wanamsumbua, so hawezi kutulia na Kiredio na vitu kama hivyo. So kitendo cha V kuondoka kwa Kiredio au kusemekana kuwa ameachana na Kiredio, kila mmoja kikweli alishtuka sana, na baadaye kuonekana amepostiwa na mchizi fulani hivi, nimemsahau jina lake, watu ndo wakazidi kuchanganyikiwa zaidi. Na ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya kwake V, mara nyingi mashabiki wanakuwa wanamshambulia sana, wanamwambia kwamba mara rudisha simu, mara rudisha sijui nini, vitu vya Kiredio na vitu kama hivyo. Watu wanamshambulia kweli kweli, kwa sababu wanaona kama ame book big time kuachana na Kiredio. Sasa Maimartha amempigia Kiredio na Maimartha anadai kwamba V baada ya kuachana na Kiredio amechukuliwa na Diamond Platnumz. Maimartha anadai kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ndo anamiliki V. Unaona bwana, ndo anamiliki V wa Kiredio, na watu sasa wakaanza kusema yani Maimartha anachokitaka ni Zuchu aumie tu. Na watu wengi pia wanashangaa kusikia eti Maimartha anasema V kachukuliwa na Diamond Platnumz. Unaona bwana kwamba Diamond sasa hivi kamfanya V kwa mchepuko wake, ndio maana V kaachana na Kiredio. Mazungumzo ya Kiredio na Maimartha alikuwa ni haya hapa,
Tunampigia Kiredio atuambie, je, wameachana na V au hawajaachana?
Habari.
Salama Kiredio.
Karibu. Naam.
Safi jamani, hivi V umeachana naye kweli Kiredio?
Naongea na nani?
Mimi ndugu yako Maimartha.
Tajiri.
Tajiri kweli umeniachia yule msichana jamani.
Ninaona tu nyie kondo mnaandika.
Mbona nasikia amechukuliwa na tajiri eti? Eh?
Tajiri gani tena?
Ah, nasikia tajiri wa Bongo Flava, nasikia na Marois Rose, nakwambia ana miliki media, yani hatari eti.
Tajiri gani tena? Hivi yupo. Mimi hapa najua rekodi, tutaongea baadaye sasa mimi na wewe.
Asante, sawa sawa sawa. Kwa sauti hiyo ya Kiredio naamini watu wengi bado hawajaridhika, bado anaonekana yuko peke yake V na content zake ni za kipekee yake, tena akionekana amejawa na huzuni, huku Kiredio yeye anatuambia V yupo. V yupo Kiredio, V yuko wapi?
kama ambavyo tunatoka kusikiliza. Yakasema kwamba Zai mradi tu amkwaze Zuu wangu, sio tajiri huyu dada. Zai mradi tu amkwaze Zuu wangu, anasema sio tajiri huyu dada. Yakasema kwamba yani hapendagi wiki ishe hajamkwaza. Kwa sababu kwamba au wanamlipaga awaongelee, maana sio kawaida jamani. Kwa sababu kwamba labda jamani, maana sio kwa kumwandama huko. Huyu akaja akasema kwamba yani kila mdada ni mume wa Zuu. Huyu akaja akasema kuwa sina wivu ila siwapendi tu. Huyu akasema kwamba bora umekuwa mkweli kabisa. Huyu akasema kwamba kabisa Mungu anisamee, sijui wanaonaje na waonaje. Huyu akasema kwamba ila Maimartha kwa sababu kwamba yupo bwana na nyie hamuoni hiyo ni kiki. Yule rafiki yake V Deile wanaongozanaga na timu ya Kiredio, mnadhani wangekuwa wameachana huyo dada angekuwepo? Kwa huyu akaja akasema kwamba anaposti kabisa tangazo la Genice, huyo kaka ni rafiki yao. Huyu akaja akasema kwamba wanatunyosha tu. Huyu akasema kwamba V na Kiredio hawajaachana jamani, msiompenda V mbona mtasota sana.
Huyu akaja akasema kuwa tajiri anamiliki miti au nimesikiaje? Huyu akasema kwamba ila Maimartha damai bwana Kiredio, ushauri tu, ex harudiwi, shauri zako mzee. Huyu akasema kwamba nimecheka kijinga ila Maimartha kwa sababu kwamba tunanunua simu used. Huyu akasema kwamba mimi ni kiki tu nadhani. Huyu akaja akasema kumekucha, hawajaachana ila lengo lao wa trendi. Wanawake hamjui huwa nini mnahitaji aisee. Huyu akasema kwamba kwa hiyo alikuwa anasubiri amfanyie graduation, si ndivyo? Huyu akasema kwamba Maimartha utapata mzaliliko wa maana sana soon. So watu wanasema eti ina maana V alikuwa anasubiria afanyiwe graduation na Kiredio alafu asepe, sio? Watu pia wanahisi eti Kiredio bwana alimsomesha V chuo, kwa sababu tulikuwa tunaona Kiredio ameingia kwenye mahusiano na V, V alikuwa bado anasoma pale UD. Sijui ni UD pale ilikuwa. Yakasa pia kwamba Diamond ndo kachukua au sasa huyo V anajielewa kweli, haoni kwa wenzake. Huyu akaja akasema kwamba Maimartha utapata mzaliliko wa maana. Utapata mzaliliko wa maana. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema Maimartha kitu ambacho nimegundua anasema Maimartha kitu ambacho nimegundua unafanya yote ile mradi tu umkwaze Zuu. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje, ushaamka dada. Huyu akasema kwamba mwambie unaongea na bibi yako maana Kiredio kwako ni mjukuu. Huyu akaja akasema kwamba unapenda sana kumzushia Diamond wewe, kwa sababu kwamba kaa bila Diamond huishi kabisa. Ila Maimartha leo haujakatiwa si Maimartha, utaumbuka hapo hapa, tuko hapa. Anasema watu hawaachanagi kirahisi hivyo. Huyu akasema kwamba ila Maimartha siku utabutuliwa wewe. Huyu akasema kwamba ila huyu dada kaa sasa Diamond anahusikaje hapo? Huyu akasema kwamba hawajaachana nyie. Maimartha mimi nakupenda, kwani kila msanii hanaga namba kwamba kila msanii hanaga namba yako dada. Huyu akasema kwamba ila Maimartha huyu akasema kwamba kumaanisha Diamond kapita naye shwa, kwa sababu kwamba eti ndugu yako. Sasa huyo si mwanao kabisa wa kumzaa. Huyu akasema kwamba yani Kiredio mtoto wa kwanza na V kitinda mimba wake. Huyu akaja akasema kwamba ipo siku utashikiwa mawe Maimartha. Huyu akasema pia kwamba Maimartha unataka kusema Diamond ndo akamchukua huyo binti? Huyu akasema kwamba wanaachana mume na mke sembuse huyo Kiredio ali amthaminisha sana huyo demo kuliko mama yake mzazi. Ka umetoka South Africa umemletea vijizawadi vya kutosha tena vya maana. Mama yako alokuzaa kwa uchungu ukamletea zawadi moja tu, aisee sijapenda.